Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa somo hili, nenda kalifanyie kazi insha Allah na Mwenyezi Mungu atakubariki. Ikiwa unasumbuliwa na maradhi ya aina yoyote, ikiwa ni maradhi ya sihri, ikiwa ni maradhi ya hasadi, ikiwa ni maradhi ya kibiolojia, ikiwa ni maradhi tu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, basi chukua dawa hii nitakayokuelekeza. Tumia sura hii, tumia dua hizi, tumia athkari hizi nitakazokuelekeza, insha Allah utapona maradhi yako, kwa sababu hakuna maradhi ambayo hayana dawa, hakuna maradhi ambayo hayana tiba. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, kullu maradhin dawaun illa almaut wal haram, kwamba maradhi yote yote katika ulimwengu, yote kwenye ulimwengu yana tiba yake, isipokuwa maradhi ya mauti na maradhi ya uzee. Maradhi haya ndio hayana tiba, lakini katika ulimwengu wote maradhi yote ya aina yoyote yana tiba yake. Kwa insha Allah, ikiwa unasumbula maradhi ya aina yoyote, basi chukua hii insha Allah, nenda kaifanyia kazi na Mwenyezi Mungu atakubariki insha Allah. Chukua maji katika ndoo au kwenye bakuli au kwenye beseni au kwenye jagi au kwenye geloni, lakini maji yawemo kwenye chombo. Ni maji haya ya kawaida tu, maji ya bomba. Sisi Wazanzibari tunaita mfereji, watu wa bara au bongo wanaita bomba. Kwa ukishachukua maji yale, yasomee dua hii nitakayokutajia. Ya kwanza inasema bismillahi khairul asma'i. Ya pili bismillahi allazi ismuhu barakatun wa shifau. Kisha bismillahi allazi biyadihi shifau. Ya nne bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi summa la da'u. Ya tano bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Narudia tena, chukua maji kwenye bakuli, kisha maji yale yasomee dua hii. Sawa, dua hii utaisoma mara 7 kwenye yale maji. Dua inasema bismillahi khairul asma'i, bismillahi alladhi ismuhu barakatun wa shifau, bismillahi alladhi biyadihi shifau, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi thumma la da'u, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Inshallah dua hii yasomee yale maji mara 7. Kisha maji yale utakuwa unakunywa asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja na usiku kikombe kimoja kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi yako yote yatapona au utapata uafadhali wa maradhi yako. Kwa dua hii utaisomea mara 7, lakini pia maji haya utakunywa kwa muda wa siku 7. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa inshallah. Lakini pia kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunge katika grupu langu. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.